Kuna nini leo hapa hivi?
Kwa kiuhalisia, kwa sababu kwa mitazamo ya watu wengi sana wanaamini kwanza pia mtoto wa kiume kumpigia baba yako simu afu umwambie mfano zile "Daddy, I love you", baba nakupenda.
I love you.
Unaweza kumwambia baba yako nakupenda?
Ah, siwezi.
Kwa nini?
Ah, wewe. Yaani wewe bana nakupenda.
Huwezi kumwambia mshua wako nakupenda?
Ah, wewe siwezi.
Steve huwezi kumwambia mshua wako, mpigia simu bwana baba mimi nakupenda.
Kwa sababu wewe huwezi kumwambia mshua.
Anakuua.
Ah, jamani.
Kwa bahati mbaya.
Unaweza kumwambia babako nakupenda?
Eh?
Eti from nowhere tu. Hello? Baba shikamoo marhaba. Nakupenda.
Huwezi.
Yaani kwanza neno nakupenda.
Unaongea na mdingi unakaza kabisa bwana, mzazi mzee vipi?
Neno nakupenda ukimwambia mwanaume
Anakwambia mwanangu umekunywa nini?
Eh.
huwezi ukalikaza.
Kwa nini?
Eti zote baba nakupenda. Baba shikamoo marhaba. Nakupenda. Ah, wewe siwezi bwana.
Da, kuna dadeki. What's so special about mshua wako wewe kakaangu? Sasa niambie tu, yani kitu gani unakipenda kutoka kwa mshua wako?
Ah, mimi mshua wangu ana feel proud sana na mimi. Yaani ni mtu ambaye kwanza kwa wiki naweza kupokea hata simu mara tatu yuko anathibitishia watu ni mwanangu wewe.
Si ndio?
Yaani kwanza ana feel proud, ananikubali kinoma yani.
Si ndio?
Yaani kiasi kwamba ni mtu ambaye umwambie kitu kwenye sanaa yangu yani. Yaani natamani hata muda wote yeye anaelezea tu sanaa yangu.
Si ndio? Kwa nini walimu wengi kwenye